Wapenzi watazamaji, maonyesho ya Nane Nane hapa Nyakabindi, Bariadi, Simiyu yameingia siku yake ya 6, na leo yamepata bahati kubwa sana ya kutembelewa na mtoto wa mkulima, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda. Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu, kwanza tunajisikia faraja kutembelea maonyesho. Tunataka tukusikia salamu zako kama mkulima kwa jina lako maarufu la mtoto wa mkulima.
Haya, labda tuanze kwanza kwa kushukuru sana uongozi wa mkoa na Wizara ya Kilimo pamoja na wizara nyingine zote ambazo kwa namna moja au nyingine zinashiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa kuona kwamba na mimi wanishirikishe niwe sehemu ya kuja kuona kinachoendelea ni nini. Lakini la pili, niwapongeze sana mkoa kwa kazi kubwa ambayo wameifanya mpaka sasa kutengeneza eneo hili la Nyakabindi kama sehemu ya maonyesho ya Nane Nane katika ukanda huu wa Mashariki, kwa maana ya mikoa ya Mara, Shinyanga na Simiyu. Eneo ni kubwa la kutosha, lakini mimi ningewashauri tu mzidi kulikuza tu, kwa sababu tunavyokwenda huko demand hii ya maonyesho itazidi kukua. Kwa ekari 105 zilizopo leo, muone kama tunaweza tukapata zaidi kidogo ili kuweza kutoa fursa kwa maeneo kwa shughuli nyingine zote kuweza kufanyika. Lakini la tatu ambalo kwangu ndio muhimu zaidi ni kwamba na mimi nimekuja kwa sababu nilialikwa kwa ajili ya jukumu mahususi kuja kufungua mkutano juu ya kilimo biashara. Sasa hilo ni eneo kwangu la kawaida, kila nitakapopata nafasi nitalifanya tu. Lakini kwa maana maonyesho haya na mimi nimekuja kama mwanafunzi vile vile. Nitakuja kuona ni mambo gani yanaonyeshwa hapa kupitia sekta zetu, na maeneo ambayo kwa hali halisi ninayojua mimi hapa zaidi itakuwa ni masuala ya uvuvi, kwa sababu tuko karibu na Ziwa Victoria. Kwa hiyo nitatamani kuona ni kitu gani kinaendelea ili tuweze kutumia fursa kubwa tulio nayo ya Ziwa Victoria katika eneo hili la ukanda huu wa maonyesho. Lakini kingine of course itakuwa ni masuala ya mifugo, sababu eneo hili vile vile wana mifugo mingi. Kwa hiyo kama mwanafunzi wa eneo hili na mimi nitataka kuona hasa ni kitu gani kiko katika maeneo hayo, ukiondoa mazao mengine ya kawaida ya kilimo ambayo yapo. Lakini rai yangu nilikuwa nawaambia viongozi wangu hapa, nawaambia waziri na uongozi wa mkoa, mimi nikikaa naona bado hatujalitendea Ziwa Victoria haki, hatujalitumia inavyotakiwa. Sasa ukitaka tulitumie vizuri, bado mimi ningetamani sana ufugaji wa samaki ambao hauathiri sana mazingira ya Ziwa Victoria, ambao unatumia sasa hivi wanaita siku hizi cages, ungesaidia sana, na ule madhara yake sio makubwa. Lakini pili, sasa wajamaa najua atagombana na NEMC kidogo, lakini mimi nimetembea vinchi vingi kidogo. Tuna ziwa hili kubwa, maeneo mengi yanayozunguka ziwa hili ungeweza ukawa na mfumo wa mabwawa ambayo yamechimbwa, maji ya bure kutoka Ziwa Victoria yatamiminika yenyewe, wananchi wakawa wanafuga pale samaki kwa raha zao, hawana haja ya kwenda kugombana na Waziri Mpina kule kwenye maziwa. Miezi 6 unavuna, ukitengeneza vizuri utakula samaki kila mwezi na unaweza ukauza samaki wengi tu. Mimi nimeanza kujaribu pale Zuzu, siku hizi napaita Nzinje sababu jina ile inanikorofisha kidogo. Nilichokiona pale kizuri, bwawa moja tumejenga pale, wananiambia unaweza ukaweka vifaranga vya samaki mpaka 2500. Ukiweza kuwakuza wote 2500 ndani ya miezi 6-7, kwa kilo moja Dodoma shilingi 10,000, una milioni 25 kwa bwawa hili moja. Sasa mimi nimepiga mabwawa yangu pale 6. Hivi kweli sijakaa mahali pazuri hapo na ustaafu wangu? Mashauri yenu, mtaniona nang'ara hivi vikumbe samaki. Nashukuru sana, asante sana.
Huyo ni Waziri Mkuu Mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, amekuja kutembelea maonyesho. Huu uwanja ni mkubwa mno, mpaka kuna baadhi ya maeneo mnaona inabidi watumie magari kama ya watalii ili kuweza kutembeza wageni, na leo anatembezwa balozi wa Indonesia hapa nchini. Na sasa kwa kuanzia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naona leo mnatembea katika gari kama ya utalii. Kumekuwa na nini zaidi tumeshazoea kuona mnatembea kwa miguu?
Kwanza, mkoa wa Simiyu una maeneo ya vivutio vya watalii.
Hilo ni la kwanza. Na sisi kama mkoa tunapopambanua mkoa wetu tunasema Simiyu ni nyumbani kwa mbuga ya wanyama wa Serengeti. Lakini pia Simiyu ndio makazi ya Ziwa Victoria. Na Simiyu ni makazi ya pori kubwa la akiba la Maswa. Kwa haya magari pia ni sehemu ya wawekezaji ambao wako ndani ya mkoa wetu katika sekta ya utalii, na hawa ni wawekezaji ambao wako eneo la makao Mwiba Holding. Lakini tunatumia gari hili ili pia tuweze kufasa, kwa sababu tuna waonyeshaji wengi wamekuja hapa kwenye viwanja vya Nane Nane na wangetamani wamuone Mheshimiwa Waziri anafika kwenye yale maeneo ili kuwapa moyo na kuona zile shughuli ambazo wanazifanya. Lakini bahati nzuri Mheshimiwa Waziri amepata ugeni wa Mheshimiwa Balozi wa Indonesia ambaye pia angehitaji at least amtembeze kukava maeneo mengi kwa wakati mfupi. Na viwanja hivi maonyesho yako zaidi ya hekari 25. Kwa kwenye kutembea tutaenda kwenye maeneo machache. Kwa kutumia gari itatusaidia kwenda kwenye maeneo mengi na kuwafikia waonyeshaji wengi. Na naamini wanapomuona waziri ameenda, amemuona mkulima, amemuona mfugaji, amemuona mjasiriamali, wamezungumza, akafahamu changamoto. Na yule mtu aliyefunga safari kuja kwenye viwanja vya Nyakabindi anajiona, anapata faraja kwamba at least kile kitu chake kimeonwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya maonyesho pia amefika.
Basi watazamaji, tutaandamana nao, alafu mwisho tutazungumza na waziri, atatupa mrejesho kidogo yapi aliyoiona katika hii ziara ya leo. Kiukweli inakuwa raha sana, tunajiona kama mko mbugani na hapo kuna mgeni mzungu, basi mnaonekana kabisa ni watalii. Asanteni. Asante sana. Nashukuru sana. Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Ikiwa leo ni tarehe 6 mwezi huu wa 8, tunaendelea na vile vipindi maalum vya PPR kwenye maonyesho haya kutoka uwanja huu wa Nyakabindi hapa Bariadi, Simiyu. Leo niko kwenye banda maarufu sana la Suma JKT. Wale wapenzi watazamaji, kama mmeangalia vipindi vyetu vya tangu mwanzo, kule kwenye kile chakula, yale mabanda ya chakula, zile huduma nzuri za makulaji na ile kazi na dawa, wenyeji wetu ni hawa. Afande, naomba ujitambulishe jina.
Mimi kwa jina naitwa Mr. Kizito Shita, ni mtaalamu wa mifugo kutoka Mafinga JKT.
Mheshimiwa, naomba ujitambulishe, Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Mimi kwa majina naitwa Festo Kiswaga, mkuu wa wilaya ya Bariadi, ambaye ndio mkuu wa wilaya sasa kwenye viwanja hivi vya Nyakabindi. Hapa ndio mko nyumbani.
Kwa hiyo wewe sasa ndio mkuu wa wilaya mwenyewe.
Ndio mkuu wa wilaya mwenyeji, na mnavyoona kazi zote hizi toka hapa ni msitu mpaka leo ni maeneo, ni makazi ya watu wa Nane Nane, ndio usimamizi wangu.
Sasa hebu waeleze Watanzania kwa nini waje sasa Nyakabindi kwenye hizi siku mbili zilizobakia, ukizingatia kesho ni tarehe 7 na kesho kutwa ndo kilele tarehe 8.
Nasema kwamba naomba sana wana Bariadi na wilaya jirani na Watanzania wafike kuja kukamilisha maonyesho ya Nane Nane kwa siku mbili hizi zilizobaki, kwa sababu katika kipindi ambacho chote ambacho ni cha Nane Nane watu waliofika hapa wamepata vitu vingi sana vinavyoweza kuwasaidia kuendesha maisha yao, kutoka ufugaji wa kisasa kuelekea kwenye uzalishaji wa mahindi kisasa, uzalishaji wa mbuzi na kuku wa kisasa, lakini pia kutumia vyombo vya teknolojia katika kulima, kupalilia, kununua matrekta kwa bei ndogo, pamoja na huduma zingine ambazo mkulima wa chini kabisa kule ambaye alikuwa anazalisha kupata gunia 2 mpaka 3 mpaka karibu gunia 20 mpaka 50. Kwa hiyo kwa kweli nawaombeni sana sana Watanzania kufika katika maonyesho haya ili kusudi waweze kubadilisha maisha yao kwa haraka.
Na bosi wa JKT, hebu njooni watazamaji, njooni mshuhudie. Hebu shuhudieni hilo ling'ombe. Yaani angalieni ng'ombe. Ha! Hapana. Angalieni ng'ombe. Yaani ng'ombe sina hata cha kusema. Afande, hebu sogea. Sasa hebu tuambie nyinyi JKT, hawa ng'ombe mnawalisha nini ng'ombe inakuwa mnene namna hii? Huyu watazamaji wale ambao mnajua faru au nyati, huyu anafanana na nyati sasa kwa sababu ni bonge la ng'ombe.
Kusema ukweli, ng'ombe hao wanapewa chakula cha kawaida ambacho ng'ombe wengine wanalishwa, lakini kuna vyakula vya ziada ambavyo ng'ombe wa maziwa anatakiwa apewe ili aweze kupatia kipato ambacho kinastahili. Maji ya kutosha, malisho kwa maana ya majani ni mchanganyiko wa kunde na nyasi za kawaida, lakini pia chakula cha ziada kama pumba, mashudu pamoja na mchanganyiko wa madini.
Lakini bila kusahau kuwapa maji ya kutosha. Ng'ombe anywe maji kulingana na jinsi anavyotaka yeye.
Na huyu anaweza akatoa lita ngapi za maziwa?
Kwa wastani ng'ombe aina ya Friesian wanatoa lita 28 kwa siku. Aina ya Asha ambayo tunaiona upande huu hapa lita 22 kwa siku, kama unampa yale mahitaji yake anayotakiwa kupewa kwa uhakika.
Watazamaji, hii ndio faida nzuri ya kwenda kwenye maonyesho yenye utaalamu. Sasa wale wafugaji ng'ombe wote wa kanda hii ya huko kanda ya Ziwa, Bariadi, kwenye Simiyu, hata mikoa ya jirani pale Mwanza, Shinyanga, hata mkoa wa Mara, mkija msikose kupita banda la JKT kwa wafugaji, muangalie ng'ombe mnene ambaye amelishwa akalishika, amefugwa akafugika, anatema lita 28 kwa siku, tena inaweza kafika mpaka 30. Ng'ombe wenzetu kule Ulaya anapiga lita 20 asubuhi, lita 20 jioni. Sasa huyu kama anatoa lita 28 anakwenda kwenye 15 asubuhi, 15 jioni. Haya ndio maendeleo ya mifugo tunayoyataka Tanzania. Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR. Leo tunajikita zaidi kwenye vipando. Niko kwenye banda la halmashauri ya Bunda. Hebu tazameni, unaweza ukaona pambo hili lilivyo zuri ndani ya maua ya nyumbani kwako, au angalia ua kama hili. Hebu tazama, hebu tazama maua hayo yalivyokaa vizuri katika hiyo bustani ya maua. Hebu tazama maua haya yalivyopandwa. Hebu tazama hapo nyuma. Dada, jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Adelina Mfikwa, ni mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika, halmashauri ya mji wa Bunda. Na hiki mlichokiona hapa ni bustani za nyumbani ambazo mtu yoyote aliyepo sehemu ambayo hana eneo kubwa na eneo dogo anaweza kutumia. Lakini zaidi ya hapo, haya ni mapambo. Tumetumia matairi, watu wanatupa tu matairi, sisi tumetumia matairi, tumeyaboresha kwa kuweka rangi. Hapa tumeweka bendera ya taifa, lakini mwingine yote anaweza kuweka kwa namna yoyote ile anayopenda. Anakuwa na eneo dogo, anakuwa na aina tofauti tofauti ya mboga anazozipenda yeye. Unaona hapa tuna karoti, tuna vitunguu, tuna mboga za majani nyingine, spinach, Chinese, tuna broccoli, lakini pia tuna tangawizi, tuna matango yale kule. Matango yanaonekana yamekaa vizuri, hayalali chini, yako yananing'inia kama ambavyo unaona. Inakuwa ni urembo, lakini wakati huo huo anaendelea kuboresha afya. Lakini chini tumepanda zile ni lettuce, mimea ambayo inahitaji mwanga kidogo. Kwa hiyo amepandwa pale ili ile nafasi iliyoko pale chini iendelee kutumika. Lakini pembeni hapo tuna hizi tunaziita herbs. Unaona tuna rosemary, tuna parsley, tuna mint. Hizi nazo ni kwa ajili ya kuweka kwenye vinywaji mbalimbali, anaweza kuweka kwenye maji ya moto au kwenye maji ya baridi. Kwa mfano rosemary na mint kwa ajili tu ya kuboresha afya. Tuna parcels, watu wengi wameziona kwenye mahoteli tu zikiwekwa, zikirembewa sahani au zimepikwa kwenye viazi, zimechanganywa vizuri, haziivi sana, lakini nayo tunaendelea kuelimisha wakulima kuona kwamba mtu yoyote anaweza, unajua mkulima anawezekana anakafikiria ni kushika jembe la mkono, lakini hata hapa ukiweka kiti chako hapa pembeni unaburudika jioni huko nyumbani kwako kibarazani, na hii bustani huweki nyuma ya nyumba, unaweka mbele ya nyumba. Badala ya kupanda maua unapanda mboga, wakati huo huo unaendelea unasema unaweza unaboresha kipato kwa maana huendi kununua, unazo nyumbani.
Watazamaji, ni habari njema sana ya Nane Nane hapa Nyakabindi Simiyu. Watu wana viwanja vikubwa, wana maeneo makubwa kwenye nyumba zao, wangeweza kupanda mboga mboga, alafu wanaendelea kununua mchicha ulio wa bonde la Msimbazi wenye maji yenye uchafu na kila aina ya takataka. Kumbe ungeweza kulima mwenyewe nyumbani, una mazao yenye uhakika na usafi kabisa katika utunzaji na umwagiliaji. Lakini kitu kizuri zaidi alichosisitiza ni ile afya. Mpaka kuna mazao yanaitwa herbs, yani ukiyatumia unapata afya bora zaidi. Kiukweli hapa Simiyu jamani, watu wa Dar na mikoa mingine yote mkisikia Nane Nane jamani, jihimni, kama mna nafasi njooni Simiyu. Kwenye hivi vipando pia kuna baadhi ya wananchi ambao nao wanakuja kutembelea, na mwananchi hapa atajitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Mr. Maragira, ni mzaliwa wa Nyatwali, kata ya Nyatwali, kijiji cha Tamau. Mimi kimenileta kwanza kuvutiwa na wilaya yangu juu ya vitu vizuri wanavyovifanya na jinsi watu wa kilimo walivyo na ushirikiano Na sisi tunaomba hili lisikomee hapa. Tunahitaji viongozi wa nchi waelewe vijiji hivi vinafanya nini, kwa ajili ya nini, kwa manufaa gani.
Asante. Jamani, hii inaitwa Charity Begins at Home. Penda kwako, jenga kwako. Tuna wakazi wangapi wa jijini Dar es Salaam mna maisha mazuri, mna majumba mazuri, mna magari mazuri, mnalipwa mishahara mizuri, lakini maisha ya kule kijijini kwenu, kwa wazazi wenu, kwenye asili yenu, kule mlikotoka, kuna umaskini wa ajabu wa kutisha. Sasa nyinyi ambao mmefanikiwa na Mungu amewapa neema, mmejaliwa kidogo, chukueni hicho kidogo mkaendeleze kule vijijini. Tunapokuja huku tunakuta vitu vya namna hii, tunaambiwa ni vya kijijini kabisa huko Tarime. Tunafurahi, haya ndio maendeleo yenyewe. Bunda huko watu, haya ndio maendeleo yenyewe. Bwana kaka, hebu tueleze hii nyumba ni nini? Jitambulishe tu jina na kutuambia hii nyumba ni kitu gani.
Mimi naitwa Amadi Nyamanda na hiki kilimo ni cha kilimo cha hydroponic fodder, kilimo bila udongo, kilimo ambacho kinatumia maji na huko ndani hatutumii dawa. Zaidi kwenye hydroponic vegetable tunatumia mbolea ambayo ni kwa ajili ya mzunguko wa maji yanayokuwa ndani ya hizo bomba. Ndio, asante.
Hebu tueleze kidogo tu hicho tunachokiona ni nini.
Hiki unachokiona hizi ni mboga mboga aina ya lettuce ambazo hapa ndani hatujatumia udongo, ni maji. Kwa hiyo mizizi iko katika maji. Kwa hiyo unapolima kilimo kama hiki unatumia nafasi ndogo, lakini unatoa mazao mengi. Kwa mfano kama hapa tuna miche 132 katika eneo dogo kama hili. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa mjini akafanya kilimo kama hiki na akatumia kama mboga na akauza vile vile kama biashara.
Na hii nyumba jamani, ndio hizo greenhouse. Wengine wanafikiri kwamba lazima ununue imported material. Hapa naona ni kama ni malailoni tu, na hizi ni nyavunyavu za kawaida.
Hii tumetengeneza kwa mfumo ambao tumetumia hizi shade net ambazo kiasi ni kama zile za greenhouse, lakini tumetumia mbao ambazo mtu yote wa kawaida anaweza akatengeneza, kwa sababu sisi ni wakulima. Tuko katika kikundi cha Nyatwali Farmers, katika kijiji cha Nyatwali, halmashauri ya mji wa Bunda, wilaya ya Bunda. Tunafanya hii kazi pale. Kwa hiyo kilimo kama hiki kwa mtu wa kawaida anaweza akatengeneza na akatumia mbao kama unavyoona juu, akatumia plastiki kwa ajili ya kuingiza mwanga. Hii shade net inasaidia kutoingiza wadudu na kutoingiza magonjwa, sababu ni aina ya greenhouse, lakini kwa wataalamu wanaita hydroponic fodder. Kwa hiyo hapa ndani kama unavyoona kuna hizi ngano. Hii ngano ni kwa ajili ya malisho. Hii ngano hapa ilipofikia ina siku ya 8 toka tumeiotesha. Hapa ilipo unampa mfugo. Hebu nikuonyeshe tu, niinue uone hii ilivyo. Ukiinua yote hii unaona ilivyo. Hiyo inakuwa ni mizizi na yote unampa ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe au kuku, anakula pamoja na mizizi yake. Hii hapa hatujatumia aina yote zaidi ya maji. Ina siku ya 8 leo hii hapa ilipo. Tumeweka kilo 1.5, lakini hapa ndipo shika tukipima uzito wake ni kilo 16. Kwa hiyo kwa ng'ombe wa maziwa anapunguza mafuta ila anaongeza uzito, pamoja na maziwa yanaongezeka.
Wapenzi watazamaji, kwa kweli Nane Nane hapa Nyakabindi inazidi kuwa nzuri, inazidi kupendeza. Leo kama mlivyomshuhudia mtoto wa mkulima Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, waziri wetu mkuu wa zamani, amekuja na mmeshuhudia akitembelea baadhi ya mabanda. Kabla ya kumaliza kipindi hiki, nimekutana na mmoja wa Watanzania ambaye atajitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Madaraka Nyerere.
Asante sana.
Ndio.
Nimefurahi kumuona Madaraka. Kuna kitu kuhusu Madaraka sijawahi kumwambia wala watu hamjawahi kukijua. Watu ambao mnanijua Pascal Mayalla kama MC, mtu wa kwanza kunipa fursa kuwa MC ni Madaraka. Alinifuata nikiwa TSJ, nikawa MC kwenye shughuli fulani ya kwa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo Madaraka, wewe bila kujua ndio umenifungulia mlango wa mimi kuja kuwa MC. Hapo umekuja kwenye maonyesho. Kwanza watu wakishasikia tu Madaraka Nyerere, tunafurahi, mtoto wa baba wa taifa mpo.
Mnaendeleaje kwanza nyumbani?
Sisi nashukuru, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, hatujambo. Mama hajambo na sisi wote hatujambo.
Umekuja kwenye Nane Nane hapa Nyakabindi, vipi kidogo umeonaje Nane Nane?
Mimi nimefika hapa jana, nimepata nafasi ya kutembelea mabanda kidogo machache, na leo hii pia nimeweza kutembelea baadhi ya mabanda. Mimi nimeanza kilimo miaka michache iliyopita. Kwa hiyo hapa kwa kweli ni sehemu ambayo ina elimu kubwa sana kwa mtu yote ambaye anataka kujiendeleza kwa swala lolote linalohusiana na kilimo, ufugaji, yani mifugo, karibu kila kitu. Kwa hiyo muda mwingi nimekuwa nikipanga kuja kutembelea hapa na nashukuru kwamba nimepata fursa hii, lakini nimegundua kitu kimoja, siku moja kwa kweli haitoshi kutembelea maeneo yote. Na mimi kwa bahati mbaya na siku hii moja tu, na nitajitahidi kidogo kutembelea zile sehemu ambazo ni muhimu na zinaweza kunisaidia mimi katika shughuli ninazopanga kufanya. Lakini kwa kifupi ni eneo ambalo kama kuna mtu anataka kujiendeleza kwenye masuala haya ya kilimo, basi hapa ni sehemu ya muhimu sana kufika.
Asante sana Madaraka.
Ndio.
Basi wapenzi watazamaji, kama mlivyomsikia Madaraka Nyerere amesema jambo kubwa la muhimu na la msingi sana. Wale Watanzania ambao wako serious na kilimo, ufugaji, uvuvi, kwenye Nane Nane katika maeneo yenu ni sehemu ya kwenda kutembelea ili muweze kujua mbinu za kisasa za ufugaji, mbinu za kisasa za kilimo, mbinu za kisasa na maendeleo ya kilimo. Na kikweli hapa Nyakabindi ni moja ya vile viwanja vikubwa mno, kama alivyosema Madaraka, kutembea peke yake kwa siku moja uwezi. Ndio maana mmeona baadhi ya ziara wanapanda yale magari kama ya watalii. Tukutane basi hapo kesho kwenye muda na wakati kama kwenye kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.